Waswahili, Zaylissa amefunika kombe mwanaharamu apite. Ni kile baada ya kumtambulisha mpenzi wake tusimuone sura, leo kamuonesha sura. Sura kamuonesha, akatuambia huyu ndio shemeji yenu kuanzia sasa hivi. Na sisi tumemuona shemeji, lakini shemeji mwenyewe bwana, hiyo posti imezua gumzo kweli kweli jamani. Ndoa ni ya Kikristo jamani. Zaylissa ndoa yake ya sasa ni ya Kikristo baada ya ndoa zote sijui tano sijui ngapi kufunga Kiislamu, sasa hivi ndoa yake ni ya Kikristo na huyo mpenzi wake ni Mkristo. Sasa hivi tutarajie shughuli ya Kikristo. Hii kama ameifanya chini kwa chini, lakini sisi tutarajie shughuli kubwa ya Kikristo. Kiusema kweli kijana huyu mdogo mdogo mbichi mbichi, si kama Haji Manara miaka 50 na kitu, huyu anaonekana kabisa ni miaka 20 na kitu kama sikosei. Hawa ndo watu wanaendana. Amemchukua mtu ambaye anaendana naye, lakini kijana huyu mbona kidogo bado mdogo mdogo. Kafata nini hapo Zaylissa? Kule ulisema kwamba kafata pesa na nini, lakini hapo kafata nini? Bila shaka huyu ni mtu ambaye alikuwa akimpenda sana na kumhusudu sana, labda pengine kuanzia muda mrefu sisi tulikuwa tufahamu, kwa sababu ya kile ambacho alichoandika kwenye caption ambayo iko hapo chini ya hii post ambayo ameposti akionesha wako katika penzi zito na wakiwa katika mavazi ya harusi ambayo like kama wameoana leo vile. I don't know, hajaweka wazi kwamba wameoana ama vipi, lakini ukitazama hayo mavazi ni mavazi ambayo wanavaa watu ambao wanafunga ndoa. Nataka kusoma kile ambacho alichokiandika, na nukuu, anasema hivi Zaylissa: "Marrying your best friend is the start of your forever fair tale." Anasema "I love you babe", afu akaweka makopa kopa pale na nini na kiss, afu akaandika Christopher Kazi. Jamaa bwana anaitwa Christopher Kazi. Yep, anaendelea kusema kwamba the Pearl Rose has arrived straight from our bridal dreamscape. Anasema collection 2025. This pearl kiss the dream is ready to steal hearts. Akatag pale the dress name ambaye ndio Pearl Rose. Yani jamani, hilo vazi ambalo alilolivaa linaitwa the Pearl Rose. Collection inaitwa the Bridal Dreamscape Collection 2025. Jamani, the brand ni Ana Collections. Watu wengi wakajiuliza sana kwamba haya ni mahusiano ya ndoa, kwamba wameoana ama nini, na hiyo ni ndoa gani ambayo watu wanaweza wakaoana kwa muda mfupi kiasi hiki. Lakini hapa majibu ya leo tumepata full details ya majibu kwamba hiki ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Pia watu mwanzoni walifikiri kwamba labda pengine ni dressing code ya Ana Collection na labda hilo vazi la harusi ndio limedesigniwa na Ana Collection, lakini tunafahamu mavazi ambayo ana design Ana Collection yana Uafrika fulani hivi, watu wakawa wanajaribu kufikiria, lakini leo imewekwa wazi hapa jamani, imewekwa wazi hapa kila kitu. Hawa ni wapenzi kama alivyosema hapo Zaylissa, na huyo Christopher Kazi ni model, yeah? Huyo jamaa ni model. So ni mshikaji ambaye ni best friend wake na nini na lakini pia vile vile anasimulia zaidi kwamba anampenda bebi wake Christopher Kazi. Anasema pia vile vile kukutana katika hiyo collection na kuvalishwa hivyo kumewafanya wao waendelee kudumisha upendo wao na nini, na mioyo yao imekutana baada ya kufanya hiyo collection dressing up ambayo ilikuwa ni collection ya The Bridal Dreamscape Collection 2025 ambayo brandi ya watu hao ni Ana Collection ndo ambao wamewavalisha hawa wapenzi wawili, Christopher Kazi na Zaylissa. Tutegemee ndoa ya Kikristo sasa kwa Zaylissa. Atatangaza rasmi, labda pengine tusubirie kwamba Christopher Kazi na Zaylissa wataenda kuoana, lakini pia itakuwaje hiyo ndoa? Zaylissa atabadilishwa dini jamani kwenda katika Ukristo. Sisi tunasubiria kuona kile kitu ambacho kitatokea. Ndoa ni jambo la kheri bwana, haijalishi kwamba umekwenda wapi, umekuwa dini gani, umefanya nini, lakini ni jambo la kheri kweli kweli. Lakini pia vile vile jamani, katika hiyo suti ambayo alivaa huyo mshikaji amevalishwa na suti bega. So si hata kujua sana hayo mengi ambayo yameendelea hapo, lakini kikubwa bwana, sisi tunaangalia mapenzi ya Zaylissa na Christopher Kazi. Nataka tusome comments mbalimbali ambazo wadau wameandika jamani kupitia post hii ya Zaylissa, tuone hasa wadau wanatanabai vipi hili jambo. Huyu anaitwa MC Nsena Event anasema Ndoa njema leo usiku mpate mtoto inshallah. Ehe, jamani. Lakini huyu mwingine anaitwa The Amiri anasema nataka mdada mmoja mjamzito aende naye kliniki watupe net bure, mbu zita jamani, mbu zitaniua wallahi. Maneno haya kinafiki nafiki huko mitandaoni. Huyu anaitwa Paul Kanyaga, Paul Kinyaga anasema nyie ni watoto wahuni tu, kila mtu kaachana na mwenzake, kila mtu anatambulisha mwenzake mpya. Ina maana mlikuwa mna mahusiano nje mahali, wahalifu wakubwa nyie wote na mzungu wako, ila Mungu kasema mnifollow jamani. Huyu anaitwa Paul Kinyaga jamani, kasema kwamba hawa watu Manara pamoja na mwenzie Zaylissa walikuwa wazinifu, kana kwamba huko nje walikuwa wakiwa na mahusiano na watu wengine, na ndio maana baada tu ya kuachana mambo yamekuwa moto huku, kila mtu katambulisha mtu. Huyu katambulisha mtu ambaye anasema the best friend, ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu zaidi, lakini anasema sasa kuolewa naye ndio kitu bora zaidi kutokea. Lakini pia vile vile Manara alimtambulisha bibie binti Salumu Ahlam Salim, ambaye kiki huko mitandaoni, na mpaka sasa hivi penzi hilo liko paja zaidi, na pia vile vile wameweza kuzua mijadala mingi sana kwa sababu ya kile ambacho kinachosemwa kwamba binti Salumu aliolewa na bado ana ndoa, kaolewa huko Tanga na hawajaachana na mpenzi wake. Hayo ni machache ambayo nimekujuza mie Mswahilina kupitia YouTube channel yetu hapa ya AfroMedia. So ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kushare, kulike na kucomment hapo, bila kusahau kusubscribe channel yetu jamani, afu kubonyeza kialama cha kikengele pale juu ili kupata habari zote ambazo zinakuja kwenye hii channel yetu pendwa kabisa. Mimi ni Mswahilina, bye bye.